Ndugu zangu, habari za asubuhi, habari za majukumu. Leo ni siku nyingine tena. Leo nimewaandalieni triki bomba, triki nzuri, triki ambayo ni ya under ya 4.5. Lakini kabla sijaenda kuelekeza triki hiyo ya under ya 4.5, twende kwanza nikawape hongera wale wote mliofuata ile kodi ya mkeka mrefu wa World Cup. Bana, hongereni sana, mkeka bado unatembea. Mkeka bado unatembea sana, na kwa sasa zimepita takriban ni mechi 4 za World Cup. Nadhani mkeka wenyewe ni huu hapa. Mkeka wenyewe ni huu hapa. Mpaka sasa hivi tuko salama kwa mechi 4. Kwa hiyo mimi niseme ndugu zangu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu mkeka huu uende vizuri, lakini kwa wale ambao hawakubatika kuupata, zimebaki mechi 56. Mimi naenda kuzilibeti zina mpaka sasa hivi zimebakiza odds 285. Mimi niende nikalibeti niweke kodi. Kama ukubatika kuupata mwanzo, basi kachukue hata hapa ambapo umefikia, sio mbaya. Kodi yenyewe ni hiyo hapo jamani, ngoja niandike make inakuwa haionekani vizuri kulingana na kamera yangu haiko sawa. Kamera yangu ina changamoto kidogo, kwa hiyo ngoja nirekebishe hapa. Kodi zenyewe ni 9, lakini ni B, alafu ni V, alafu ni 8, alafu ni Y, alafu ni G, lakini mwisho ni 4. Kodi ndo hiyo, kwa hiyo unaweza ukaichukua then tukaendelea. Baada ya kusema hivyo, mimi atwende kwenye triki yetu ya leo, triki ya over, triki ya under ya 4, under ya 4. Jamani, kama ukishaingia kwenye kampuni ya BetPawa namna hii, cha kwanza kabisa unachoenda kukifanya, unaenda kuselect sehemu pa total, sehemu pa total goals. Unaenda kuweka total goals. Ukishaweka hapo, unachoenda kukifanya ni nini? Unachoenda kukifanya, unaenda samahani kidogo. Unachoenda kukifanya hapo, unaenda kufanya nini? Baada ya kusearch hivi, kwanza kabisa utaenda ukatafute odds kuanzia 1.50 hadi 1.59. Upande gani? Nisikilize vizuri. Odds kuanzia 1.50 hadi 1.59 upande wa under, upande wa under ya 3.5 unaenda kuangalia kwanza odds hiyo kama inapatikana, ndo kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili unaenda kuangalia kwenye under ya 4.5. Baada ya kuangalia under ya 4.5, inatakiwa kwenye under ya 4.5 ukute odds kuanzia 1.18 hadi odds ya 1.22. Hicho ni kigezo cha pili. Na kigezo cha tatu tunaenda kuangalia over ya 4.5. Tunaenda kuangalia over ya 4.5, kigezo cha tatu. Over ya 4.5 iwe na nini? Over ya 4.5 iwe na odds angalau kuanzia 3.80 na kuendelea na kuendelea.
Sijui kama nimeeleweka. Basi twende kwenye mfano moja kwa moja, nadhani utanielewa tu, hamna shida, utanielewa. Basi hapa tunaenda kigezo chetu cha kwanza, tunatafuta odi ya 1.50 hadi 1.59 kwenye upande wa under ya 3.5. Kwa hiyo twende wote pamoja tukatafute, tuvumiliane, tukatafute, tuvumiliane. Ndugu zangu, nikiwa mimi ninaendelea, niendelee kukukumbusha kwamba kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment, maana bado kuna madini ya nguvu, madini ya maana. Lakini sio hivyo tu, mimi niwaambie ndugu zangu, pendeni sana kulike video, like video, comment, unipe mimi nguvu, natoa madini kila wakati. Kwa nini wewe ushindwe tu kulike, yani kubonyeza tu ile like, unashindwa nini? Basi like imekushinda, kucomment hata neno lolote unashindwa nini? Basi umeshindwa kulike, umeshindwa comment, basi share kwenye magrupu, share kwa mtu mwingine. Basi baada ya kusema hivyo, mechi hii hapa, mechi hii ukiangalia hapa under ya 3.5 ina kigezo nilichokisema, odds kuanzia 1.50 hadi 1.59. Hii ina hicho kigezo. Tukiangalia under, kwenye under ya 4.5 ambayo tunapaswa tuichukue hiyo, nimesema iwe na kigezo cha odds ya 1.18 hadi 1.21 mwisho. Hicho kigezo ni correct, yani hapa tumetiki. Lakini upande wa over ya 4.5 tulisema tuwe na odds ya 3.80 na kuendelea. Kwa hiyo hapo kuna odi ya 4, maana yake hii mechi imekizi vigezo. Sijui kama ninaeleweka hapa. Kwa hiyo hii mechi unachukua under ya 4.5. Jamani, nitatoa kodi tufuatilie. Japokuwa hizi game za Australia kwa kweli pia kama itawezekana tu tunajaribu kuchambua ligi ambazo hazina magoli. Australia pia sio watu wazuri. Kwa hiyo ikiwezekana unaenda kuselect kwenye nchi, unachukua nchi kama Brazil, Iraki, Argentina, Ukraine na timu zingine, South Africa kule unachukua na timu zingine ambazo na nchi zingine ambazo hazifungani sana magoli. Kwa hapa Australia, triki hii unaweza ukaitumia kwa kusogeza mbele kidogo, kwamba ni triki hii sawa inakubali, lakini kulingana na nchi tunaweza tukapiga under ya 5.5 kwa ulinzi zaidi, lakini ukiamua kujilipua unapiga under ya 4.5. Basi tusonge mbele tukaangalie kigezo mechi nyingine ya kigezo kama hicho. Jamani, vigezo nilivyovisema ni kigezo kama hiki hapa. Under ya 3.5 iwe na odds ya kuanzia 1.50 mpaka 1.59. Hii hapa imetiki. Lakini under yake ya 4.5 iwe na odds ya kuanzia 1.18 hadi 1.18 hadi 1.21. Kwa hiyo hapa inagoma. Lakini kwenye under ya 4 iwe 3 kwa 3.80 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo hapa ilikuwa imetiki kulingana na strategy inagoma hapa. Hii tunaachana nayo. Hii tunaachana nayo. Ndugu zangu, nizidi kuendelea kusema kama wewe ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Itakusaidia kila ninapo upload video, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuiona. Jamani, kuna hapo hiyo imekizi vigezo. Ukiangalia na kwenye under hapa pamekizi vigezo, na ukiangalia hapa pia pamekizi vigezo. Kwa hiyo kinachobaki hapa ni kwenda tu kuangalia kwamba hii ni nchi gani. Ni cha kubaki hapa tunaangalia hii ni nchi gani. Jamani, hii ni Australia. Kwa hiyo hapa Australia sio wazuri sana. Unaweza wakakuchanganya wakapigana magoli mengi. Hivyo kwa hii strategy pia inaangalia na ligi yenyewe. Kwa Australia wanafahamika wana magoli, kwa hiyo tunazuia mwishoni kabisa.
Lakini hii strategy ukiikuta kwenye ligi nje na Australia, Norway, USA, wewe nenda ukaweke under ya 4.5 mazima na uhakika. Lakini kwa nchi kama hizo zenye magoli mengi kama Australia, hizo game piga under ya 5.5 itakusaidia sana. Mi baada ya kusema hivyo, kwa sababu strategy yetu ilikuwa ni under ya 4.5, game hizi mimi nikaziweke under ya 4.5, then nitoe kodi, twende tukaifuatilie sote pamoja. Lakini wewe ukiingia kwenye uchambuzi wako hakikisha kabisa game unaiwekea under ya 4.5 isiwe ya nchi ya Australia, isiwe ya nchi ya Australia. Na kama ni Australia basi weka under ya 5.5. Kodi yenyewe ni hii jamani, tuwe tunazifuatilia. Kodi ni LWMLTM8, yani ni L, ngoja ni chole hapa, ni L, ni W, ni M, lakini ni L, ni T, ni M, ni 8. Baada ya kusema hivyo, mimi niseme asanteni sana na Mungu awabariki, lakini pia mjiandae kwa strategy nyingine kali hatari sana. Tujiandaeni, asubuhi iliyo njema.